Vikao Chama cha Mapinduzi kuibuka na mrithi wa Dr. Nchimbi? Swali hilo.
Mm?
Ndio.
Kwani Nchimbi vipi imekuwaje tena?
Ah, Nchimbi si anakuwa mgombea
Nchimbi sina nafasi
Mgombea
mwenza.
nani?
mwenza.
Anakuwa mgombea mwenza
Aha! Nilikuwa nimesahau. Nikaanza kujiuliza imekuwaje tena kwamba anang'oka au anang'olewa na ameshapewa tena nafasi ya kuwa mgombea mwenza.
Ukafikiri kwamba nangoka?
Mgombea mwenza.
Na hata kama jina litapitishwa, sawa, litakuwa akiba tu mpaka pale mchaka mchaka utakapokuwa
Mchaka yes,
Utakapoanza.
umeanza.
utakapoanza. Hatatumika sasa hivi.
Lakini vikao CCM kuibuka na mrithi wa Dr. Nchimbi, ewe bwana, hiyo bonge moja la mtu. Dr. Nchimbi
Dr.
Sana.
Nchimbi
Mtu na nusu.
bonge moja la mtu.
mtu na nusu.
Nchimbi, Nchimbi, mfuatilie, mfuatilie.
Mtu na nusu Nchimbi.
Alafu angalia hata mikutano yake na waandishi wa habari, maswali yanayoulizwa na namna anavyoyajibu.
Anavyoyajibu.
Anavyojibu.
Nchimbi mtu wewe.
Ndio maana akawa dokta
Hata kwenye lile sekeseke kipindi kile la vyama vya upinzani.
ya upinzani.
Unakumbuka alivyokuwa anawajibu, yani kifakti, anajibu fakti, hajibu kuropoka kama wengine wanavyofanya.
Yaani sio alikuwa analinda kukilinda Chama cha Mapinduzi, alikuwa analinda, alikuwa anajibu kwa maana ya kulinda maslahi mapana ya nchi, sio
Ila alikuwa anajibu fakti. Hapana. Maslahi ya nchi.
Ya nchi.
vyama, maslahi mapana ya nchi.
Sio vyama, alikuwa anajibia nchi.
Nchimbi mtu. Nchimbi mtu. Ndio maana alipanda kwenye majukwaa na akakemea vijana wanaolopoka ropoka hawa.
Mtu na nusu.
Kabisa.
Kijana tu karopoka huko, kijana mwingine karopoka huko, alipanda akakemea tena kwa lugha kali kweli kweli. Sema vijana wetu tu masikio ndo tabu.
Ndio masikio shida.
Lakini kama walikuwa watu wa kusikia, watu wa kusikia, watakiwa kusikia.
Linaingilia kushoto natokea kulia.
Yaani kama vile tu wewe Felista, mtoto wako pale nyumbani ukamwambia hiki hapana, acha ujinga huu. Alafu akarudia tena, ukaona sasa hapa nina balaa.
Ni mtoto mwenyewe sasa, sio baba.
Huyu ni mtoto wa kwangu kweli, lakini sasa hii ni balaa. Kwa sababu karudia yale yale ambayo mimi nimeyakemea kama mzazi. Nchimbi kakemea mambo mengi ambayo sio rahisi kusikia inakemewa, lakini yeye alikemea.
Wengine walikuwa
Tena kwa uwazi.
Na mimi kuna wakati mpaka nikawa najiuliza, hivi Nchimbi hii nafasi yake hii anaitaka au kweli?
wanayapamba.
Nilikuwa najiuliza kwa
Kwa sababu gani?
Yeye alikuwa hawazi hayo.
sababu ya yani unajua yeye alikuwa mlengo wake mpana ulikuwa ni taifa. Lakini unajua kuna ile anaweza akazungumza Samuel Andrew kwa sababu ni kijana wa chama, unaona kijana wa chama
Anakipamba.
Akazungumza tu fresh.
Unasema unaamua kumlinda linda kwa sababu ni kijana wa chama.
fresh tu. Kwa sababu kijana wa chama akazungumza, lakini Dr. Nchimbi hakuwa na kijana wa chama.
Anakukemea.
Ukikosea nakwambia hapa lazima tukubali na lazima tuseme umekosea na hii sio sawa.
Umekosea.
Na alikuwa anatumia lugha kali kutoa maonyo yale
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo alikuwa anaishi kwenye 4R.
kabisa za moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa moja. Muktadha wake ndio huo, kuelezana
Bila kupepesa macho.
Ndo najiuliza sasa, yeye aliwezaje?
na kusema ukweli.
Aliwezaje yeye kuishi kwenye huo mfumo wa kukemea pasipo kuogopa, kukemea kwa uwazi, na wengine kwa nini wanashindwa?
Mwanzo tulizungumza hapa kuhusu tulizungumza wigo mpana hapa maadili na nini,
Maadili na uchawa.
Maadili na uchawa.
tulizungumza
Kwa hiyo kumbe hata ile nafasi ya kwenye maadili huyu inamfaa.
pakubwa. Sasa huko anapokwenda huko tunapata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Inamfaa pakubwa.
Wa Tanzania.
Tanzania. Huko anapokwenda, yani huko anaweza akafanya yani makamu wa rais akawa anafanya maamuzi.
Ndio.
Akisimama akiongea makamu wa rais kweli kaongea, sio kwenye chama tena.
Sio tena kwenye chama.
Yani makamu wa rais anafanya maamuzi. Yani amekwenda kukagua miradi ya maendeleo, kuna vitu havijakaa sawa, anafanya maamuzi. Sio hili nalibeba. Anafanya maamuzi.
Kwa sababu anayo mamlaka.
Habebi kitu.
Mamlaka anayo.
We Mabarwe, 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 tafadhali sana.
Katiba imempa ruksa ya kuweza kufanya maamuzi. Ya, katiba imemruhusu.
Kwa hiyo sasa unataka kutuambia kwamba
Sasa huko mimi sijasema. Huko mimi sijasema. Huko mimi sijasema.
ni
Ni kama ilivyo tu kwa nchi ya Marekani. Makamu wa rais pia ni mmoja kati ya wenye password ya taifa. Kwa hiyo ana maamuzi
Ana maamuzi ya
ya moja
ya kufanya
kufanya.
kwa moja.
chochote moja kwa moja. Ndio maana hata makamu wa rais hachaguliwi kwa ajili ya kwenda kukagua miradi na kufungua. No, una mandate ya kuweza kufanya maamuzi makubwa ambayo umefanya.
Kila siku na mkasi.
Kwenye baraza lile lile ambalo rais ameliweka, waziri unao nafasi pia ya kuweza kumwengua, kwa sababu wewe unao mandate hiyo.
Ano,
Wewe ni makamu wa rais, maana msaidizi wake umeona bwana wewe hafai.
makamu wa rais.
Badala ya kuweza kumsikiliza bwana mheshimiwa rais atasema nini, kwa sababu alimchagua. Tunaomba mfanye mfanye, no kuomba.
Yaani ile ana uwezo wa kusema wewe hutufai.
Unafanya maamuzi ambayo yanatakiwa.
Na baada ya muda mfupi sasa mwenye
Na ukatolewa.
Unatolewa
dhamana kule anamaliza jambo.
Anamaliza. Mkeka unaweka.
Yaani wa chini hapa akasema wewe hutufai kwa sababu huyu umemwamini kufanya kazi ambazo zinakuhusu wewe.
hivi.
Kama umemwamini anaweza kufanya maamuzi, halafu wewe ukamalizia maamuzi yake.
Aha. Muwe wote kwenye mlengo mmoja.
Ala.
Sasa ukimchagua maana yake mlengo ni mmoja.
Mlengo unakuwa mmoja.
Nimemkumbuka hivi ni juzi tunajadili hapa jamaa kwamba ni kiongozi akienda kule analia, amelia, wamekosea hapa, alafu tulizungumza juzi
Ndio. Ndio ilikuwa majuzi na wiki iliyopita ile.
Wiki iliyopita.
iliyopita Jumamosi
Anapiga wimbo wa Muumini.
Ndani ya
Ilikuwa tu wiki
ndani ya
wiki tu sasa.
iliyopita.
wiki kwamba umeenda kwenye kukagua miradi ya maendeleo unakuta wamefanya ufisadi wa hali ya juu.
Ndani ya wiki.
Kiongozi sasa wewe unaanza kulia, sasa wewe kiongozi unalia, kwa nini mnafanya hivi? Mnalingizia serikali hasara kubwa sana. Baada ya hapo nawaacha.
Sasa mjitahidi.
Mjitahidi kufanya vizuri.
Sasa ulikuwa unalilia nini?
Kwamba machozi tu labda ya karibu ama kuigiza ama naomba, tunalitumia vibaya neno naomba.
Neno nawaomba. Rekebisha. Naomba. Sasa
Inabidi sasa kwamba
Ukarimu
tunaomba
wewe umekosea,
umetuzidi.
mjitahidi, mjitahidi wapi?
maamuzi hapo hapo yachukue. Wewe si umekosea, na katika makosa yako umefanya makusudi. Unajua kuna makosa ya bahati mbaya kwamba kweli mtu imetokea kakosea tu kwa bahati mbaya, lakini makosa ya makusudi. Wa nini huyu mtu tunamkumbatia pale pale? Apishe kama inawezekana. Si wapo wengine wataalamu wengine wazuri tu
Wanaweza kakaa.
Ukujaza nafasi.
kujaza nafasi. Kwani tunabembeleza watu ambao hawana uchungu na taifa? Tuwaondoe, watuchelewesha.
Utapiga mark time.